Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba. Serikali ya Tanzania imesema Mahakama Kuu nchini Afrika Kusini imezuia ndege ya Air Tanzania kuondoka nchini humo kuanzia Agosti 24, 2019 kutokana na kesi ya madai iliyofunguliwa na Hermanus Steyn. Steyn, raia wa Afrika Kusini, anayedai fidia baada ya mali zake kutaifishwa na serikali ya Tanzania mwaka 1980. Hayo yameelezwa Agosti 25, 2019 na msemaji wa serikali ya Tanzania, Dr. Hassan Abbas, wakati akihojiwa na shirika la utangazaji nchini TBC. Ndege hiyo aina ya Airbus A220-300 imeshikiliwa katika uwanja wa Oliver Tambo jijini Johannesburg baada ya kufanya safari zake kadhaa tangu shirika la ndege Tanzania ATCL lianze kufufua ruti zake za nje ya nchi. Katika maelezo yake, Dr. Abbas amesema Steyn aliridhia mali hizo zitaifishwe, lakini hoja ikaja alipewa fidia kiasi gani. Nikimnukuu, ndege zetu zipo salama kwa maana ya ndege 6 ambazo Air Tanzania kwa sasa inaziendesha, isipokuwa hii moja ambayo tumetoa taarifa kuwa imezuiwa kwa ajili ya kesi. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.